Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Festival. Kama tena Iringa.
Mm.
Nikia Dudu Baki ana perform naendaga mbele pana jiba hivi afu nashuhudia show.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nilikuwa sijapata nafasi ya kuwaona pia.
Yeah.
So nimejifunza vitu vingi sana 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 kutoka kwa kaka zangu unajua.
Yeah.
Sababu tunaamka pamoja, wote kwenye magari, tunajua na mapungufu na mapungufu haya, huyu yuko hivi, huyu yuko loyo na vitu kama so. It's a new experience na enjoy sana.
Okay.
That's cool man, just feeling cool. That's our Morogoro.
Yaani kibongo bongo ukagoma kabisa ukaona watu weupe mimi ndo nawataka.
I don't want to talk about relationship.
Okay.
Let's just talk about music, you know?
Yeah, kweli umenionyesha unyamwezi mzee baba.
No, no, that's who I am, man.
Yeah, all right.
Okay.
All right, it's so good. Listen. Amo, najua kwamba time hii inakuwa inakimbia sana, si ndio maana yake? Show ya Wasafi Festival ni show ambayo wewe ndio ulikuwa ulipewa nafasi ya kwanza kwenda kuifungua Mtwara, si ndio? Kwa sababu ulianzia Mtwara, sawa, ukaenda Iringa umefanya show, si ndio? Tuongelee utofauti au nini ambacho kikubwa zaidi utataka kufanya leo kwa Morogoro, sawa? Kwa sababu tayari ni show nyingine ya tatu, sawa, ambapo mabosi wako kina Salamu, kina Tale wanatokea pande hizi hizi, lazima nao waoneshe kwamba wewe ni mnoma, si ndio?
Wow.
Hebu tuongee kwa upande wako.
Yeah. First of all, just na feel kama niko nyumbani, unajua Morogoro kama alivyosema kwa Babu Tale, he was born here,
Yeah, sure.
Yeah.
Salam. So naona kabisa kwamba kila kitu kitakuwa fresh, lakini pia yeah, niwapongeze tu, niwapongeze kwa sababu nimetoka hotel na kuja hapa, like the whole way watu wanasikiza DSM FM.
Yeah, that's what's up.
That's the big thing.
Mm-mm.
All right, all right.
So ndio maana kikubwa, alafu ukiangalia sio muda mwingi, ni muda mfupi tu, hamna miaka
Yeah, sure.
Sawa, sawa, sawa.
5 tufanye izinduliwe rasmi, lakini ukipita kote barabarani watu wanasikiza DSM FM.
Yeah.
So shout out to DSM FM.
Yeah, much love, much love.
That's good, man.
Thanks a lot. I appreciate it.
Shout out to everyone who listening right now.
Yeah. Yeah.
So just keep listening DSM FM, usiende kwingine. So kuhusiana na swala la show, I know it's gonna be crazy kabisa. Asilimia kwa sababu nakumbuka kama miezi mitatu miwili iliyopita nilikuja hapa Morogoro kufanya show.
Yeah. Yeah.
It was crazy, ilikuwa ni hatari, hatari mno. So mimi naamini leo list ni ndefu sana. Kuna brothers, sisters, watu wengi wamejiandaa na mimi pia nimejiandaa. Bwana, wewe unachotakiwa kufanya ni kutokukosa tu pale Jamhuri Stadium.
Sawa. Sasa kuna kitu ambacho kuna ngoma nyingi ambayo umefanya na Diamond, si ndio?
Yeah.
Watu wengi wameona kwamba Mnyamwezi jana amechukua private jet mpaka akasogea kule, si ndio?
Yeah.
Kuna wengine kwa sababu najua muda mwingi mna chat na Mnyamwezi wenu, si ndio?
Yeah.
Sasa ngapi nadondoka hapa Simba, sawa?
Yeah.
Hebu ongea hicho kitu.
Sina uhakika sana lakini around saa 8 hivi, saa 8 mchana, imezidi sana saa 8 mchana.
Yeah. Yeah.
Unajua watu sisi tunafanya muziki lakini watu wanatusupport sana. Watu support, lakini pia lengo au malipo yetu sisi ni kuwalipa watu ambao wanatusupport ni kwenda katika shows, kuhakikisha kwamba tunaimbia show nzuri. Ndio maana unapopata nafasi unaona kabisa kwamba natakiwa niende Nairobi au niende sehemu fulani, usisite. Kwamba labda okay natakiwa nifike. Watu wa Morogoro wanaelewa kwamba Simba hawezi kukosa, lazima atakuwepo. Saa 8 yuko hapa, so lazima atakuwepo.
Of course. Yeah. Yeah.
Hata mimi pia tarehe 8, tarehe 14 nitaanzia Bukoba before Mwanza. Tarehe 15 na Mwanza. So hivyo ni kawaida, so watu wasije wakakaa labda wakasema wakawa na wasiwasi kwamba da kwa Simba tumeona Nairobi jana kweli atawahi. Yaani around saa 8 atakuwa yuko mjini.
Okay.
So watu tujiandae tu.
Yes. Kuna kitu ambacho nataka kidogo kiongelee kwa sababu yani wewe ni msanii wa kwanza kufanya kwa ascended ndani ya Radio Wasafi, si ndio? Kuna watu ambao wanatamani kuwepo sasa hivi, lakini hawajui hustling. Kuna clip nyingi tunaziona sometimes mnagombana na Diamond mpaka kwenye nguo, si ndio maana yake? Hii nguo yangu mzee nini au sio? Lakini umetulia, umehustle mpaka leo ni hamu mwingine au vipi? Diamond ashasema kwamba katika watu ambao wanamkwanja pale wewe kama unamfuatia nyuma hivi, si ndio? Sasa tuongelee usugu, tuongelee uvumilivu kwa sababu tayari ni mtu ambaye una inspire watu pia mtaani, si ndio? Watu wasichukue poa. Kama usingetulia leo kuna watu wengine wasingekuwepo leo, si ndio? Au leo usingekuwa haupo. Kuna wengine walikuja waliingia wametoka wana reach, si ndio? Hebu tuongelee hicho kitu.
Kwa kikubwa ni kuamini tu kwamba kila binadamu, hakuna binadamu amekamilika bro.
Yeah.
Ama binadamu, mimi mwenyewe na mapungufu yangu mengi tu.
Yeah.
Hata Diamond ana mapungufu yake, Babu Tale ana mapungufu, Sallam SK ana mapungufu, Mkubwa Fella, Ricardo Momo, Joel, kila mtu ana mapungufu yake, Country ana mapungufu, Moni ana mapungufu.
Yeah. Yeah.
So mnapoishi katika timu lazima ukubaliane na hivyo vitu kwanza.
No.
Lakini pia kifanye kile kitu ambacho kinatokea mbele yako kiwe ni changamoto. Yaani lifanye tatizo liwe changamoto, usilifanye kwamba da hili tatizo limetokea, no, kwa sababu ukilifanya tatizo limetokea basi litakuwa tatizo kweli. Lakini ukilifanya changamoto na kulitafutia njia unawezaje kuruka kiunzi ili uweze kwenda mbele, bro, utafanikiwa. So kikubwa si tunagombana, tunakosana, acha hayo mambo kwenye video. Yaani live kabisa unakaa da, huyu mwana kanizingua.
Umeona bwana, mnaweza mkanunuliana siku mbili, siku tatu, akaona ah, okay, unajua nini? Si lengo letu ni kufika pale. Acha tuache haya mambo.
Okay.
Wenyewe unasemaga funika kombe mwanaharamu apite. So
Okay.
Yeah, sure.
tuachane nayo tuende mbele. So hiyo ni kawaida. So ukichukulia vitu personal sometimes unaweza ukashindwa kukamilisha ndoto zako.
Sawa.
Yeah.
Okay.
Nimefurahi sana na vijana wa Morogoro.
Harmonize kama Harmonize ni msanii wa kwanza kusainiwa WCB, si ndio? Lakini inaonekana kwamba katika wasanii wote ambao wamesainiwa Harmonize anapendelewa sana na Diamond, yani kwamba ni una upendeleo mkubwa sana tofauti na wasanii wengine. Kuna ukweli?
No, sio kweli. Sio kweli.
Kwa sababu gani yani?
Amna, unajua wanasemaga nguo unavyoiona kwa nje sio kama ndani. Sisemi kwamba Diamond hanipendi. We are brothers. Umeona? We are brothers. Most of the time tunakuwa tuko wote, tuna share ideas na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tunaishi. Unajua mimi nilipokutana na Diamond for the first time, and tulipokutana tu tukaanza ile yani kwamba tukaona kuwa tuna cop.
Yeah.
Sikumchukulia Diamond kama meneja wangu au kama mtu atakayenisaidia. Nilimchukulia kama brother. Umeona?
Okay.
Tunataka tutoke hivi namfutia viatu, tunasema. Umeona? Kisha kila kitu chake anacho, labda charges, natembea, nataka kula, labda mdogo wangu, tukawa tunaishi kama brothers. So nadhani hiyo bond imedumu mpaka sasa hivi.
Wow.
Lakini ukiniambia kwamba eti Diamond anampenda sana Harmonize kuliko wasanii wengine. Hapana, kuna kipenzi chake anaitwa MBOSSO. Unamjua MBOSSO?
Sawa.
Shedede.
Unajua MBOSSO? Yeah, most of the time Diamond yuko na MBOSSO sana kuliko msanii yote.
Amo, kuna umeanzisha bendi, si ndio?
WCB, labda anakupa hiyo siri.
Bendi, si umeanzisha?
No.
Maana kuna tetesi kwamba umeanzisha na unatupia kwamba una bendi yako na vitu kama hivyo.
No.
Sasa kama umeanzisha, labda utaratibu uko vipi na umefikia mpaka sasa hivi kwenye bendi yako, na hata katika kusign, yani kuwachukua wasanii kuhusisha na bendi inakuwaje?
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kuna band as in band ambayo inaenda sehemu kutumbuiza na kuperform. Alafu kuna band ni special band kwa ajili ya msanii tu kufanya performance zake. Umeelewa? So band yangu mimi sio nimeweka band kwamba okay, nataka iwe inatumbuiza, sio no. Ukinibook mimi nakupa rate hizi mbili. Ukitaka nije kwenye show yako ni perform playback, rate yake ni hii hapa. Ukitaka nije kwenye show yako ni perform na live band, rate yake ni hii hapa. Kwa ile band ni special band kwa ajili yangu mimi tu kuperform kwenye show zangu. Kwa sababu kuna show ambazo nita perform playback, kuna show ambazo nita perform na live band. So sio band labda nataka wasanii, si waimbe, si iende sehemu fulani ikatumbuize. No, no, no. Ndio maana inaitwa Konde Boy Music Band.
Okay.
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 Yaani band ambayo na perform nayo mimi kwenye performance.
Okay, na maswali yangu mawili.
Yeah.
La kwanza nataka kufahamu kuhusiana na soko la album Tanzania. Wasanii wengi sasa hivi tunaona kila msanii mara nyingi unakuta nataka niachie album na achie album.
Yeah.
Unalionaje soko la album na jinsi unavyoliona, unafikiri unataka kuachia album au una plani za kuachia album?
Yeah. First of all, album ni kitu kizuri. Album ni package kwa msanii. Album ni package kwa msanii inafanya hata Ulaya ukikutana na mzungu ambaye hakujui wewe, ukimwambia bwana mimi ni msanii, akuulizi una single ngapi? Do you have album? Swali lake la kwanza. Au una album ngapi? Swali lake la kwanza. So album ni package kwa msanii. Lakini pia mimi najiandaa kuachia album, lakini sitoachia tu album eti kwa sababu mtu fulani kaachia album. Sitoachia tu album kwa sababu kwa wasanii sasa hivi imekuwa kama ni fashion kuachia album. No. Nachotaka mimi kufanya, nashughulikia kwamba album yangu naiachia nitaiuzia wapi? Katika digital platform. Okay, digital platform sehemu gani ambazo mimi nitapata pesa, labda Spotify, iTunes na sehemu nyingine. So lazima nihakikishe kwamba account zangu za Spotify, iTunes na sehemu zote zipo active na zinafanyiwa promotions ili ninapoachia album yangu iwe rahisi kunilipa mimi. Lakini pia kama nitauza hard copy, nahakikisha kwamba okay, naiuzaje hard copy yangu? Ni kufanya makubaliano na baadhi ya makampuni ambao watakuwa tayari labda kunisambazia album yangu. Lakini pia nitaachia album kwa sababu nyingine. Unajua, my point this time ni kuhakikisha kwamba Bongo Flava inaenda sehemu nyingine. Tunapata nafasi, tunafanya collaboration na wasanii tofauti tofauti. Mimi ni wakati sahihi kabisa wa kufanya Bongo Flava iende mbali tofauti. Kaka zetu kina Diamond wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanafungulia milango sehemu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. So sisi ni wakati sahihi kabisa wa kuanza kuendeleza na kusambaza kirusi cha Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
So mi katika albamu yangu kutakuwa na wasanii tofauti tofauti. Naamini kabisa imekaribia kuisha. Imekaribia kuisha kwa sababu nitakuwa na Egyptian kwenye album kutoka America, nitakuwa na he's Jamaican, nitakuwa na Morgan Heritage kwenye album, nitakuwa na Burna Boy kutoka Nigeria, Mr Eazi kutoka Ghana, nitakuwa na Seishei kutoka Nigeria pia, nitakuwa na Chris Beats, Yemi, nitakuwa na South Soul Kenya, nitakuwa na Shiba kutoka Uganda, Nitakuwa na WIZKID by the way.
Okay, sawa. Hapo hapo katika kushirikisha wasanii kwenye album.
Yeah.
Hivi karibuni nyuma nadhani kidogo hivi ulionekana na manager wa T.I, si ndio?
Yeah.
Sasa labda tutegemee ngoma na T.I au ni aje katika hiyo album ipo au?
I wanted to be surprised but unajua ilivyo ni kwamba tukubali tukatae, kaka zetu waliotangulia wamefanya kazi kubwa sana. Yaani huwezi amini wasanii au mameneja au watu wengi sana katika industry wa nje wanatufuatilia sana. Wanafuatilia Bongo Flava, wanatufuatilia sana Atlanta, niko kwenye tour. So nilipoenda kuna jamaa wa Icebox walinicheck kwamba wakaniambia ukifika America njoo, ndio maana natoka na viwembe hivi. So nilipoenda pale waliniuliza kwamba una ice yote unavaa, nikamwambia yeah of course but I need one for you guys. So nilipofika akaniambia so ukifika Atlanta tu check. So nilipo check nikaenda dukani kwao, wakanipa address, nikafika dukani kwao. So nilipofika pale wakati nazungumza na yule jamaa wa Icebox pale akaniambia yo, mbona huyu jamaa kakufollow, ni mtu mkubwa sana anaitwa Jason Gator. Kakufollow. Imekuwaje? Ah, nikashtuka. Ni meneja wa Travis Scott, ni meneja wa Ludacris, ni meneja wa T.I pia. Nikaona yes, usiniambie. Nikamwambia yeah kabisa. Afu kakufollow, wewe hujamfollow? Ikabidi nianze kumpekua pale. Kweli? Pekua kweli nakuta kwa kina T.I, akina Ludacris, akina Travis Scott, so ikabidi nimcheck. Ndio inakuwaje bro, shwari. Akajibu muda huo huo. Akamwambia niko Atlanta tunaweza kulink up. Akaniambia yeah, akanipa namba yake. So nikakutana naye tukaongea vitu vingi sana, tukawa na listening sessions, akamplaya mangoma sana, akachanganyikiwa sana, so tukawa na plani nyingi nyingi nyingi.
Okay.
Akaniuliza tu unataka nani? Nikamwambia sasa wewe mjui hapo unamtaka baba. Tuondoke humo. Yeah.
Sawa, hiyo tunaweza kutuambia.
Niki.
Na
Nikki, naomba msikize basi.
Niki na,
Mimi ndo host, please, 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 please. Tuende na protocol. Ah, jamani, unajua sometimes wanatamani sana maswali ni mengi, si ndio? Ah.
Yeah.
kwa hiyo nilikuwa nataka kujua tu Grammy hapa ni yani ngapi na bei na vitu kama hizo, hiyo tu.
Okay.
No, I don't want to talk about it kwa sababu itakuwa ni kama umeleta mashauzi, alafu unajua,
Mashauzi
Umeona?
alafu kingine ni
mengi.
Yeah.
kwamba mziki wa Harmonize unaimbia watu ambao chini kabisa wanaishi kwa $1.
Yeah, sure.
Ah.
Sasa wale ukiambia bwana nimematch kitu milioni 60, milioni 40, wana bwana nenda bwana, sisi tunakubali kina Moko au ni wenzetu.
It's festival, festival.
Harmonize, yeah, kuhusu festival.
Festival, eh.
Maana bila festival sitoi nafasi.
Ne. Yeah, kabisa.
Nataka kujua sasa tayari umejumuika, najua unajua na wasanii wengi, ushazunguka na wasanii wengi sehemu tofauti tofauti, lakini this time unazunguka nao kwa ajili ya Wasafi Festival. Mjumuiko huu na wasanii wa nyumbani, umepata kitu gani? Umejifunza kitu gani? Kwa sababu kuna ma legend, kuna ambao wako level yako, kuna wengine wako chini yako pia. Umejifunza kitu gani na kuna kitu gani tutarajie kitatoka katika baadhi ya wasanii ambao ume
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.